Nyie vibaka, kuna begi hapa, kama mkifanikiwa kuliiba na mkaliuza kwa pesa nzuri, mtapata pesa ya kupunguza hizo njaa zenu.
Wanangu, mnamuelewa au mchumba?
Tumuelewi kabisa.
Sasa msichonielewa nini? Nataka mniibie hili begi. Alafu wewe mvuta bangi, ina maana hiyo unayovuta ndio tamu sana kuliko hii hela nayoiongelea hapa. Wewe una njia na hela.
Umesikia mwanafunzi? Sisi hatuibagi mabegi yenye madaftari, ila tunakwapua vikoba vyenye simu na vichenji.
Okay. Kuna pesa hapa na begi. Haya, bado tena utoiba
Oa, si mna njaa wanangu? Ndio nikapunguzeni njaa wanangu.
hivi? Unafikiria ni rahisi kiasi hicho eh?
Unamaanisha nini?
Kaka mwizi! Mwizi! Ananiibia begi langu! Begi langu! Kaka!
Hivi Olivia, unaweza ukaniambia ni kipi kilichokufanya uache kukaa kule kwenye gari na ukaja huku mpaka unahatarisha maisha yako?
Kaka, nilikuwa naongea na simu na madam kuhusu assignment za shule.
Kwa hiyo ina maana simu unashindwa kuongelea kule mpaka uje kuongelea huku.
Kaka, nilikuwa natafuta sehemu iliyotulia, kwani mimi nilijua kama kuna wauni huko.
Yaani wewe utulivu wako upo kwenye gari. Ulishindwa kuongelea kwenye gari. Ulishindwa kuongelea kwenye gari. Utulivu wako upo kwenye gari.
Sasa kwani kaka, mimi kosa langu nini eh? Kosa langu mimi kuja kuongea na simu huko au?
Wewe usinitafutie matatizo mimi. Nakwambia usinitafutie matatizo, unanitafutia sababu wewe.
Yaani kaka, baada ya kunionea vitu vyangu vimepotea, wewe unanipokea. Tena mimi siwezi kwenda shule mpaka vitu vyote vinunuliwe tena upya.
Nasikia. Hebu nenda ndani ya gari.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake, ipo kwa hubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake.
Kuku banda lake ama ndege kiota chake nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Nabaki nalia oh, ah, oh, ah.
Olivia,
Abe.
njoo. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua kabisa mimi sipendi tabia ya wewe kutoka ndani ya nyumba hii au kutoka sehemu popote. Wewe sio mtoto wa mitaani ujue. Wewe sio street children. Umenielewa? Na unajua kabisa fika kwamba mimi hiyo tabia siipendi, naichukia. Sasa jambo lilokuwa hapa la msingi ni kwamba utaendelea kwenda shule kama kawaida. Nimeshaongea na mwalimu wako na kila kitu kitaenda kama ilivyopangwa mpaka pale nitapokutafutia madaftari na hilo begi jipya. Alafu kingine, kwa nini unashindwa kuelewa kwamba mimi ni kaka? Kwa nini unapenda niwe natumia maneno ya kila siku na hao hizo hizo kwamba wewe inatakiwa uniheshimu mimi, mimi ndo nilobaki. Lakini wewe kila siku umekuwa wa kwanza unanikosea.
Ya oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah.
Shikamoo kaka.
Shika. Humo kwenye begi kuna vitu ambavyo vitunze mpaka nitakapovihitaji. Narudia tena, vitunze mpaka nitakapovihitaji. Asaleta tamaa kauze.
Sawa kaka.
Peleka begi langu ndani.
Mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga, na mguba mgube mguu wake mganga, mguba mgube mguu wake mganga. Mwenzako nataka dawa, yani nataka dawa mapenzi, kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Hivi Olivia, kwa nini unanitesa kiasi hichi? Kwa nini unanipa maumivu ambayo nashindwa hata kuyastahimili? Olivia, wewe kutokupokea mimi simu yangu, wewe kutokujibu mimi SMS zangu, kosa langu ni nini?
Kosa lako wewe ni kunitaka kimapenzi, na unajua kabisa mimi wewe nakuchukulia kama kaka yangu. Alafu mimi na wewe kuwa karibu ni kwa sababu tu ya familia. Usijitie ufahamu, sawa?
Sawa Olivia, lakini hiyo sio sababu ya kutoa kunijibu mimi SMS au kunipokelea. Mbona vitu vingine vinaongeleka? Lakini Olivia, pia unatambua mimi na wewe na familia yetu na vingi tumefanya mimi na wewe. Kwani sisi hatuwezi kuwa pamoja mimi na wewe? Basi sawa, okay, anyway. Basi jitahidi basi hata kupokea simu zangu, hata kunijibu SMS na mimi nijisikie poa. Olivia. Olivia.
Mwizi, simu yangu iko wapi? Alafu we kaka, kilichokufanya mpaka unichukulie simu yangu ni nini? Kwa sababu mimi na wewe tulikubaliana uchukue begi pamoja na hela. Haya, simu yangu umechukulia ya nini kama sio tamaa kitu gani?
Wewe unawapi mwizi akaiba begi na madaftari afu akaacha mbala? Eh? Hakuna mwizi wa hivyo wewe. Mwizi hawezi akamwibia mwanafunzi madaftari afu akamwachia simu. Huo ni uongo. Begi lipo ndani na simu ishauzika.
Sasa kaka mwizi, mimi simu yangu naipataje?
Labda kama utakuwa na chochote kitu ili tukaigomboe.
Kwa hiyo kama nikiwa na chochote kitu naweza nikapata simu yangu eh? Basi kama ndio hivyo, itabidi unipeleke kwenye hiyo simu nikaichukue, kwa sababu simu yangu ni ya muhimu sana. Ina vitu vyangu vingi vya muhimu, yaani simu yangu ina vitu vingi vya muhimu. Simu yangu siwezi kuishi bila ile simu, kusema kweli.
Sijawahi kuwa na mahusiano na mwanafunzi na sitakuja kuwa na mahusiano na mwanafunzi.
Sasa mimi simu yangu naipataje?
Nimekuambia chochote kitu namaanisha hela, sio mapenzi. Alafu na mwanafunzi.
Sasa kumbe hela shilingi ngapi?
Kwa hiyo fanya 10,000 tu.
Yaani yangu kuuza 10,000. Hivyo kaka una akili timamu wewe?
Wewe unamposhia nani sauti sasa? Simu sijauza 10,000. Nimeanza na 5,000 mpaka 8,000. Kwa hapo hiyo 10,000, 2,000 ni kama yangu ya usumbufu tu.
Wewe kaka hauna akili timamu. Hauko mzima wewe.
Unataka simu, unataka nini?
Nataka simu.
Leta hela sasa. Wewe.
Shika bwana. Ni hasira hasira kama haya nini sasa?
Wewe nenda, simu yako utaikuta hapa.
Kwa mimi nikija nimuulizie nani?
Ulizia Bili Mapangasha.
Mimi naitwa Olivia.
Sijakuuliza.
Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa, hata kama una pesa.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa vipi?
Safi tu cheo. Vipi, una kitu?
Kwani wewe nani bwana?
Swaze mimi kama wewe tu. Nimejisikia tu kupiga story na wewe. Hivi kwa mfano, ukiwa na kitu kizuri au unacho kitu kizuri ambacho unachokipenda, unakithamini, unakijali, unampa kila kitu, alafu ukaja kusikia kuna mtu labda ameingiza mguu wake au anakinyemelea hicho kitu, imradi kukufanya wewe ukae nacho mbali, hivyo unajisikiaje?
Oa, emsikia mwanangu. Mimi sikujui unijui, sawa? Umekuja maskani kwangu, umeulizia mazingira, nyosha maelezo. Kama unataka kusaidiwa nyosha maelezo, sio unaniletea mafumbo. Yaani unijui sikujui, afu unataka tena uniumize kichwa mwanangu. Mtoto wa kiume funguka.
Najua una maneno ya kijasiri sana. Wewe unijui, ila mimi nakujua sana tu, na nishakufuatilia mara kibao. Nikwambie tu kitu kimoja, naomba uachane na Olivia.
Afu kumbe boya eh? Yaani umekuja hapo kumbe unaongelea habari za wachumba yani. Eh, sikia, usiniletee mapenzi kijiweni, sawa mwanangu? Fanya utembee.
Unajua.
Unajua sana kuimba, unajua sana kuimba kwa sababu upo kwenye utawala wako, ila wewe unijui vizuri, afu hujajua unabishana na nani.
Emsikia mwanangu. Nimekwambiaje? Fanya utembee yani. Sifagilii shanga, sifagilii wa chumba. Nitakuvishia damu sasa hivi, yani nitakufanya chujio nakwambia. Tembea.
Sikia, naomba uachane na Olivia kwa sababu itakukosti na ina uwezekano usikae tena hapa maskani maisha yako yote. Emea macho macho, nafanyia kazi maneno yangu yatakusaidia.
Olivia. Welisa. Ina maana leo Olivia hajaenda shule?
Sijui, sijaonana naye toka asubuhi.
Sasa unanichanganya kichwa. Maana shule unasema hayupo. Ina maana atakuwa wapi sasa? Na hapa nyumbani?
Hayupo, sijajua yani.
Olivia, Olivia. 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 Mtoto asio amenitoroka mimi usiku amekimbia. Asio ametoka usiku usiku.
Sijaonana naye leo toka asubuhi.
Wewe hujamuona?
Sijaonana naye leo toka asubuhi.
Olivia. Wa Olivia. Mtoto yuko wapi jamani?
We nini, mbona nivutavuta?
Sikia, shika vitu vyako. Shika na simu yako. Naomba unisikilize kwa umakini. Naomba iwe mwanzo na mwisho leo. Sitaki nikuone ukisogea kijiweni kwangu wala kupita pita. Na kama ulikuwa na mazoea unataka uyaanzishe pale kijiweni, naomba uyaanzishe. Sitaki nikuone unapita pita kijiweni kwetu. Kama utakuwa unapita kwenda shule, basi pita, na kama utakuwa unarudi, rudi, ila usikae wala kukanyaga pale kijiweni.
Saizi.
Shida.
Shega.
Eh? Ah, samanini. Ah, kuna binti niko namuulizia. Sio kwa mmemwona maeneo haya, ni mfupi kidogo. Amebana nywele zake.
Kwa wanangu, namsikia blaza anachosema. Unamwona huyo binti? Kwa kaka, kama hapa yenyewe hapa ni maskani, lakini maskani tulivu, kwamba hapo wenyewe wanapita watu wengi.
Halo. Naam. Bila shaka. Aha. Ndio. Ah, mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa. Na niko tayari kutoa nusu ya mali zangu ili nipate mdogo wangu. Na kwa yoyote ambaye atakuwa amehusika na kitu chochote kuhusiana na kupotea kwa mdogo wangu, basi nitahakikisha na deal naye vizuri. Ujue sisi ni watu maskini, lakini tumejificha kwenye mnyororo wa umaskini na utajiri ndani yake.
Kwa mtu akituona kawaida hivi anaweza akachukulia watu wa kawaida, lakini sisi tuna nguvu sana brother. Kwa chochote kitachotokea ni kwa ajili yao. Jitahidi bwana.
Sikia wewe mkaka, mimi sijija pale maskani kufuata hivyo vitu. Mimi nimekuja pale maskani kukufuata wewe pamoja na huo usela wako. Yaani mimi natamani sana kujifunza vitu kupitia kwako wewe. Yaani natamani sana kuwa msela. Ukweli maisha nyumbani yamenichosha. Nataka kuwa huru, yaani nataka kuwa msela yani. 45 iskeli nini? 45 chewa kama wewe yani. Siogopi mtu, nataka niwe na kauli kama za kwako yani. Oya wewe.
Shika simu yako. Sikia wewe. Mimi sio 45 wala 32. Yaani ipo hivi mimi sina namba. Nenda kwenu.
Hivi ina maana nachokiongea hapo unielewi au? Nimekwambia hivi nataka kukaa na nyie maskani. Sitaki kwenda shule, sitaki kufanya vitu vyovyote. Nataka kuwa na nyie, unielewi au?
Msikia wewe. Unataka kunipanda kichwani. Nimetishia maisha kwa sababu yako wewe. Mimi pia nina ndugu na nina watu wananitegemea. Kwa hiyo sipo tayari kuona ndugu zangu wakiteseka kwa sababu yako wewe. Sawa?
Unajua nini mwanangu? Mimi nikajua wewe msela iskeli. Eh? Kumbe kunguru. Kumbe msela muoga. Ha? Mimi nikajua nampata msela yule, msela nunda, ogopi chochote. Kumbe wewe muoga. Nikwambia kitu mkaka, mwanaume akimbii tatizo, mwanaume anapambana na tatizo. Msela akinyanyua panga, alirudi nyuma, linaenda mbele. Sawa eh?
Wewe unanitaka nini kwani? Unataka nini kwangu?
Nataka kuishi na wewe. Yaani nataka nijifunze usela. Mimi maisha ya nyumbani yameshanichosha, nataka kuwa huru. Mbona unashindwa kunielewa mkaka? Ukwe.
Wewe. Wewe nani kakwambia nyumbani kwetu huku? Nyumbani huku.
Ah, twende.
Huyu anaitwa Mona. Ni mdogo wangu ambaye anaishi naye. Oa. Anaitwa Olivia. Ni mapepe kama wewe.
Mambo.
Namwacha hapa, kuna issue zangu naenda kufuatilia. Ule ugali na dagaa mtakula wewe.
Ugali dagaa.
Unataka kula nini?
Wali na samaki.
Ah, utakula samaki au si? Sasa sikia, utavumilia mpaka nitakaporudisha kwenu, sawa? Oa, peleke ndani.
Haya, karibu. Bwana, twende wote.
Oa wewe. Sikia wewe. Nimepoteza muda mpaka dakika hii. Sijaingiza hata shilingi 100 kwa sababu yako wewe. Kama utasubiri subiri, kama utaenda kwenu nenda. Wewe vipi wewe?
Bili, kumbe una roho nzuri.
Yeah. Naomba upunguze mazoea na mimi. Kwa sababu maisha yangu ni kama kukukinda ambaye amepoteza mama.
Unamaanisha nini?
Yaani ninachomaanisha hivi, kila siku wanapambana kulinda furaha yangu mimi na kulinda tabasamu la mdogo wangu. Na wala sitofurahia kumwona mdogo wangu akipoteza tabasamu lake kwa sababu yangu mimi. Fanya kama unijui au kama hatujawahi kuonana. Sawa? Nenda nyumbani.
Sawa Bili. Bili, naomba nikukumbatie kidogo.
Hebu nenda nyumbani bwana.
Please.
Wewe.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake ipo kwa ubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake
Okay, inatosha. Inatosha bwana.
ama ndege kiota chake nsipomuona abaki nalia oh, ah, eh.
Samahani, kuna msichana namuulizia anaitwa Olivia. Muonekano wake amesuka nywele za mabutu matatu. Nilikuwa nauliza kama umeweza kumuona huko kama chakula ama mitaani mitaani huko, labda kwa maskini maskini.
Hapana.
Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake ipo kwa ubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake ama ndege kiota chake nsipomuona abaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Nabaki nalia oh.
Kaka, una uhakika wakati unamtafuta Olivia ulimtafuta nyumba nzima?
Nyumba nzima kote mpaka nje.
Chumbani kwake uliingia?
Sikumbuki kama niliingia, ila naamini niliingia kote, nilitafuta vibaya.
Mbona yupo chumbani kwake? Kalala tena, aliniambia anajisikia vibaya.
Kwa hivyo yupo chumbani kwake
Eh.
anajisikia vibaya.
Kidogo.
Hebu nenda nyumbani bwana.
Please.
Wewe. Okay, inatosha. Inatosha bwana.
Haya mapenzi, amani na furaha, nikiwa na nina.
Yule nani? Mwanangu aleta siwajui. Ninafanya nao kazi. Wale wanigeuka. Siwajui.
Wewe nilikwambia nini kuuzia kazi watu ambao wajui?
Ndio nimempa. Nimempa dawa, akaniambia nimchemshie ndizi na namchemshia.
Make sure anakula dawa kwa wakati, sawa? Mwenye ugonjwa wake ukishamwanza hapa ataanza kupata heka heka.
Sawa.
Unatoka, sawa? Mwangalie, umchunge asitoke, sawa?
Sawa. We dada, ulikuwa wapi? Unajua kaka nakutafuta.
Kuna sehemu nilienda Lisa. Kaka yupo?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Anakutafuta wewe toka asubuhi.
Naonekana na hasira eh?
Hapana, hana hasira. Sema anaonekana kama kachanganyikiwa.
Sasa sikia, kaka akirudi mwambie nilikuwa na sijatoka leo tangu asubuhi, sawa? Na tena mwambie najisikia vibaya, ninaumwa sana. Kwa hiyo kaka akija hakikisha unamwambia hivyo vitu.
Sawa.
Alafu kingine, najua lazima atakuuliza kuhusu swala la dawa. Mwambie tayari nimeshameza. Sawa?
Sawa.
Mnabana vichwa vitawauma sana na bado fikira zangu zipo kwake, moyo wangu Maria nipo kwa hubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, kuku banda lake ama ndege kiota chake, sipomuona nabaki nani ya oh, ah, eh, oh, ah. Mwenzenu nani ya oh, ah, eh, oh, ah. Ikidi Aseno seno wanaman asbaki nikiwa Afrika ni track
Wewe mimi natoka.
Oya bro. Jamaa wako kaacha simu yake.
Itunze hiyo.
Poa.
Alafu wewe msubiri. Kwa nini nikwambia demu wangu? Sikia, yule mapepe kama wewe tu. Alafu mimi siwezi kuwa na mahusiano na wanafunzi, sawa?
yake furaha yangu, mina wangu tunaendana, hakika mina tumeshibana, wapambe mutasubiri sana na bado yendo pacha wangu tunafanana, Mungu kapanga mnabana, vichwa vitawauma sana na bado fikira zangu zipo kwake, moyo wangu Maria nipo kwa hubazito, niacheni ninenepe yeah.
Mateo malaya, weka mkubwa malaya, salimia dogo malaya, Vani wazina kuja huku, mtanipokea
Weka, weka, weka.
Tekina kuja kama mosta na uzaba tena nilipendi na voakaba we tena naniita kibaka demu mzuri kimtaka na baka sana ajabu sana tarika ukipima nitakupiga majembe utasema kama huwezi nisemesha nuna tu mimi nakuguma tu mida mzee wa mida unafahamu ukileta uchoko na kumwaga mida mida mzee wa mida utafahamu ukileta uchoko na kumwaga vida nakutania kwa jinsi navyoongea tu, ila saa ukinipimia itakumwagika vidamu tu. Naomba yagusa kama unaweza kidole lakini tazarau panguza kwa mbele. We gusa kidole, ukileta dharau pangusa kidole, pangusa kidole, gusa kwa mbele mama, pangusa kidole, gusa kwa mbele, pangusa kidole, gusa kwa mbele, pangusa.
Kwa hiyo siku hizi umeamua kusikiliza singeli, si ndio? Muziki ya wauni.
Hapana kaka, sio muziki ya wauni, mbona ni nyimbo tu za kawaida.
Je, vipi kama ungeamua kusikiliza kwaya hivi? Nafikiri hata Mungu naye angeona kwamba wewe kijana ananiabudu kupitia nyimbo. Angeweza kukusaidia kwenye afya yako hata hayo masomo ambayo unayasoma.
Kaka, kinachonifanya mimi mpaka huko shule masomo yangu yanashuka wala sio hizo nyimbo unazosema wewe. Kinachonifanya mpaka mimi nashuka kimasomo ni iko kimchawi ambako kinafanya kila siku vitu vyangu vya shule vinapotea.
Inawezekana sasa hivi usione umuhimu wangu hata kidogo. Lakini pindi nitapofunika macho yangu na ukiwa hujaibeba elimu, hapo ndo utapojua umuhimu wangu. Tangulia ndani ya gari.
Asa kaka, mimi sijamaliza chai.
Tangulia ndani ya gari. Mtu yote akija kuniulizia, mwambie nitafute kwa namba yangu ya ofisi.
Iache furaha yangu, mina wangu tunaendana, hakika mina tumeshibana, wapambe mutasubiri sana na bado yendo pacha wangu tunafanana, Mungu kapanga mnabana, vichwa vitawauma sana na bado fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake ipo kwangu basi
We Billy, kwa ina maana hujaniona pale au? Sasa ndio nini unanipita kabla unione?
Naomba unisikilize. Nishakwambia sitaki mazoea na wewe. Na nikakwambia fanya kama umenisahau. Sijui kunielewa. Yaani hivi namaanisha yani. Sitaki mazoea na wewe, sawa? Kanyao, nenda kwenu.
Mguu unauma.
Umefanya nini tena? Wewe. Sikia, hebu nenda kwenu kwanza. Sikia. Nenda kwenu. Nenda kwenu.
Billy, mimi naomba nikukumbatie kidogo. Please.
Ah, inatosha. Ushamaliza unachokitaka. Sasa unachokacheka nini?
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea. Fikira zangu zipo kwake, moyo wangu mali yake, ipo kwa ubazito, niacheni ninenepe, yeye wangu mimi wake, banda lake ama ndege kiota chake, nsipomuona nabaki nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah. Mwezenu nalia oh, ah, eh, oh, oh, ah.
Ah, nywele zinauma.
Nabaki nalia oh, ah, oh.
Pole. Nasema sasa hivi nimekuwa na nywele ndefu. Uko
Tulia basi, zinawasha hapa mbele.
Ninawashawasha kidogo sasa. Hivi inakuwaje unampenda mtu lakini haujui unachompendea, lakini unampenda tu?
Sasa utampendaje mtu hujui kwa nini unampenda? Labda ukiwa umeelewa.
Hapana, sio ukiwa umelewa, yaani ukiwa na akili zako timamu kabisa, muda wote unamwaza, muda wote unatamani uwe naye, yaani unampenda tu. Abe.
Nataka msikia.
Abe.
Hebu kaa hapa. Nataka ujiandae. Kesho twende Mikumi. Tutakaa huko ndani ya siku 2. Ni kwa malengo tu ya kurefresh mind.
Sawa kaka. Lakini kama kwenye hiyo safari tutaenda na Vevo, mimi sitaweza kwenda.
Yaani sijakuelewa unamaanisha?
Sitaki tu kuwa na ukaribu na huyo Vevo, na wala sitaki kwenda safari yoyote.
Kwa nini, kipi usichokijua? Vevo si family friend. Kuna nini?
Sitaki tu kuwa na ukaribu naye kaka, naomba unielewe kwa hilo.
Sasa kama utakuwa umekosa sababu ya msingi ya kunifanya mimi nimkatalie Vevo kuongozana naye, basi mimi nitakosa nguvu ya kumwambia Vevo tusiongozane.
Sasa kama huyo Vevo ana umuhimu sana kwenye hiyo safari, mimi wala sitokuwepo.
Olivia. Olivia.
Make sure hauendi kinyume na makubaliano. Olivia ni mali yangu, na endapo tu ukienda Makubaliano ambayo tumeweka mimi na wewe, basi umaskini ndio utakufuata. Be careful.
Gawaga basi hizo karata ndugu yangu. Vipi muda wote taratibu taratibu, kitu gani kama kikobe? Ah. Yaani hapa kafika ametia timu. Aka jioni leo imenoga.
Wewe umefuata nini hapa?
He, we Bili, mpaka mfokee siongee taratibu.
Ah, niongee naye taratibu eh. Umefuata nini toto chui?
Nimekufuata wewe Bili.
Lakini nimekumisi sana mcho hapa. Kaa hapa hivi. Hivi wewe nikwambie nini ili unielewe? Eh? Nikwambie nini ili unielewe? Unaona mimi natania, si ndio? Sasa itafika siku mpaka nikukate kwa kichwa ndo utanielewa.
Yaani Bili, mimi siwezi kukaa mbali na wewe. Na kila siku zinazidi kwenda ndio natamani nikae karibu na wewe zaidi. Bili, naomba nikukumbatie, nimemisi joto lako.
Yaani sasa mimi nishakuwa kuku AI, si ndio? Unataka nikupe joto yani?
Checheme natembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira.
Bili, kwani unakuwa sio mwelewa? Hebu jaribu kunielewa basi.
Ah, inatosha. Oh, ah, oh, ah. Toka toka. Nini wewe mbona sio muelewa? King'ang'anizi tu.
Checheme natembelea choki, mapenzi amenikataa, nabembeleza sichoki, na bado nanikana.
Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu penzi.
Sister, yule kuku nimemleta utamtengenezea dogo kwa ajili ya kwenda naye shule. Uniform tayari nishanunua, bado madaftari na begi. Najua nikienda hivi nikirudi hivyo vitu ninayo. Ila ile mitungu yake atoe ile. Sitaki kuiona.
We Bili, ulikuwa kumpata wapi?
Kuku nimenunua yule.
We haya. Si ukileta tunakula. Ukichoma moto utajua mwenyewe. Alafu kuja niambia kama umepata mchumba.
Wewe kwambia mchumba wangu yule. Yule kanyau tu sio demu wangu mimi.
Pika nyau.
Akishazama kwa muhuni, hutoweza kumrubuni. The street boy love, ah, ah, the street boy love, ah, ah, the street boy love.
Oh,
Tambo hilo.
Hebu nakupigia.
Nipe tambo hilo.
Sasa usichokijua mimi ni mtu mbaya sana kwenye mtaa huu. Hiyo habari yako nataka kuleta hiyo itakutokea bwana. Nakwambia.
Na leo umepita hapa. Tu maskani tumechizi, au sio? Tumesizwa pita makelele yako. Sikia, najua tambo.
Nishajua. Sikia. Mimi ni askari polisi.
Jambo afande. Jambo afande. Mwambie mimi nani?
Mapangashia.
Ukisikia sha ujue umeisha, ni sawa eh? Sasa sikia, kosa lako afande, sisi tupo ndani tumelala, nimemtuma mdogo wangu mwambie jamaa aache kelele, unapiga kelele. Sasa afande, sisi tunafidia, sawa? Achia afande. Kuwa mpole afande nini? Kama hata mdogo wetu. Afande.
Kazini hapa majilembo kalembweza.
Tanzania nchi ya amani, mwenyewe si unaelewa afande. Ukienda kinyume na sheria lazima upindishwe.
Atumbakishira shanga. Ondoke nazo.
Unajifanya afande unavaa micheni feki afande gani? Afande, wewe mwepesi. Sasa mbona bado upo juu wakati mimi nishasema chini? Afande chini, afande juu. Afande chini, afande juu. Afande unajua kosa lako? Soma pale.
Wewe unapaona pale?
Wapi?
Unaona
Wewe ni pale au? Nimeandikaje? No way. Kwa chini pameandikwaje? No phone allowed.
Wa.
Ila wewe umeallow. Au hatujui Kiingereza wewe. Sasa sikia, tell him what is my name.
Wa, my name is Penko. Yaani mimi Penko nakamata na kanyaga na kanyaga na kata kata.
Afande, tushajua kosa lako afande. Au afande sisi tumekukosea. Hatujakukosea si ndio afande? Afande tumekukosea.
Useme. Au bado yupo?
Sasa mbona bado upo afande?
Bado upo? Geuka tingishie.
Au inatosha.
Ooh, ooh, ooh. Ah, eh. Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa, hata kama una pesa. Akishazama kwa muhuni, hutoweza kumrubuni. The street boy love. Ah, ah.
Mungu. Vipi?
Oya, kanyao.
Kanyau. Oa. Akaka ndo kanyau kwambia.
Eh?
Kanyau nyau kafusus
Kapusu. Anakuja mwanangu. Shika, pigilia, pigilia, pigilia. Haya.
Bili, kama unaona napenda michezo,
Naam. Nilipokuona tu nikasema niko surprise. Tucheze kombolela. Kwa hiyo umekosekana mtu akubutua tu yani. Butu. Kanyau nyau kapusu. Sasa sikia. Najua umechoka mtoto mzuri, sikia. Wewe nyumbani leo kabadilishe nguo, alafu uje nyumbani. Niko na surprise yako nzuri. Kanyau nyau.
Kabusbus.
Kama una ulijificha.
Si nimekwambia nimekuandalia surprise leo. Kidogo na mimi nikuonyeshe michezo.
Hivyo basi hiyo ni kavuta.
Ayusi kwa michezo ya 18 afu student. Nataka tuende miaka 30 nini sisi?
Bado ni hatari kwa afya yako. Sawa? Nenda nyumbani. Ukikua kwa kidogo tutakupa. Kanyau nyau, kabusbus. Nenda nyumbani. Wow,
Hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa, hata kama una pesa, akishazama kwa muhuni hutoweza kumrubuni. The street boy love, the street boy love, the street boy love, the street boy love, the street boy love.
Wewe Olivia, ina maana hapa unioni au dharau? Hebu njoo hapa. Habari za shule.
Yaani unapigiwa simu haupokei. Mimi naitwa mbele ya wanafunzi wenzangu nauliza maswali vitu vya shule viko wapi nashindwa kujibu. Afu unapigiwa simu haupokei. Maana yake nini sasa? Mimi niaibike mbele za wanafunzi wenzangu au?
Hebu njoo hapa. Ah, sogea mama. Njoo hapa. Njoo bana. Hebu njoo. Leo kipindi natoka nyumbani naelekea kwenye mizunguko yangu ya kila siku. Nilikutana na vibaka wakanipola simu, na hiyo ndio sababu inawezekana hata principal ananipigia patikana au simu ipokelewa. Walikuwa vijana wawili. Mmoja nilishawahi kumwona akiwa katika hizi fensi zetu, na hisi alikuwa anamendea mendea kutaka kuiba humu ndani. Anavaa shati ya njano imekatwa huku, ana dread hivi. Mwenzake alikuwa amevaa mzura.
Pole sana kaka. Samahani kwa kukufokea bila hata kujua shida ni nini mpaka ulikuwa unashindwa kupokea simu. Nisamehe.
Usijali mdogo wangu. Sasa hivi nafikiri niko katika mchakato wa kupata simu mpya. Nafikiri muda si mrefu nitaipata, maana nimeagiza watu waniletee. Kisi cha kwanza itakuwa namba ya principal ili niweze kumpigia na kumjulisha mapema kuhusu hii shida iliyonipata, kisha kesho uende shule. Sawa mdogo wangu?
Sawa. Haya, pole sana.
Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa.
Wala kweli. Ni noma mwanangu.
Waza mdogo Pengo.
Poa.
Kamata hii.
Ah, kweli blaza.
Hapo
Mwanza kupinga mapanga shamba baridi.
nimekalevu. Wewe umeshika teni, mimi nimeshika teni. Si fresh?
Utawa hapa polisi. Baba kama mapanga shamba sikupingi.
Wewe vipi?
Vitu vya kakangu viko wapi?
Nini?
Naongea na wewe, vitu vya kakangu viko wapi? Usijifanye uelewi.
Wewe unamjua kaka yake huyo? Mkuu mpo.
Alafu usijifanye unielewi Bili.
Leta panga lita.
Wewe usijifanye unielewi. Umebeba kakaangu simu saa pamoja na kata. Viko wapi vitu vyake?
Leta panga hilo.
Bili, niko serious.
Leta panga litakukata.
Nakupitishia makali ujue.
Wewe Kanyau.
Wewe vipi?
Mbona kama
Wewe unasemaje? Ah, kasi. Kasi! Ah.
Oh, hakuna kama hivi.
Nige vitu vya kakangu.
Wavengo. Watembea mwana.
tembea mchumba kashakunywa. Kanyau wewe. Baridi sema.
Alafu wewe mazoea ya kipumbavu pumbavu mimi nawe sitaki. Habari unakuja unanipazia kelele mpaka kijiweni, afu mbele ya mwanangu nakuja nikupasue. Toa mkono.
Hivi kwa nini unaiba Billy?
Bana nikwambia mimi mwizi wewe.
Billy, yaani wewe ndio msela pekee ambaye mara kibao anakatisha pale mtaani. Mara kibao ukinisindikiza nyumbani unapita pita pale mtaani. Na kakaangu alishawahi kukuona na anakujua. Niambie kwa nini unaiba?
Nimekwambia sijaiba. Mimi sijamwibia mtu yoyote.
Billy, naheshimu sana familia yako, lakini nashangaa wewe unashindwa kuheshimu familia yangu.
Sasa mimi ningejuaje kama ndo kakako kama hujanionyesha bwana? Mimi simjui kaka yako.
Kwa nini unaiba sasa? Kwa nini unaiba?
Mkaa chini.
The street boy love. The street boy love.
Nisikilize Olivia.
The street boy love.
Sio kila mtu unamuona anaiba ana roho ya wizi. Wengine ndo kazi yetu. Mimi sio mwizi, ila mimi nafanya kazi ya wizi. Mimi familia yangu inanitegemea, na mdogo wangu, na dada yangu ambaye ameachika kwa mume wake, yupo ananitegemea mimi. Mdogo wangu inabidi asome. Mimi pia natamani nimuone siku moja mdogo wangu anafika chuo. Alafu mimi nijivunie kwa mimi ndo nilomsomesha. Napambana nipate hela kumnunulia mdogo wangu uniform. Napambana nipate hela kununua madaftari, nipate hela kununua viatu.
Hebu sikia. Kuhusu swala la uniform na hayo madaftari, mimi kesho nitakuletea. Sawa? Ila sitaki tena uibe. Sitaki tena uibe.
Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani,
Kingine, kesho nataka ulete simu ya kakaangu hapa.
hata kama una pesa, akishazama kwa muhuni hutoweza kumrubuni. The street
Billy, tuishie tu hapa. Haina haja mpaka twende huko kila mtu ajue kama mimi ndo nimekupa hivi vitu tu.
Haya, yaani mimi nadhani ingekuwa yani unyama sana kama tungeenda alafu kila mtu apate cheo chake, unajua hata shukrani ya kushukuru pale pale.
Wala haina haja, achana nayo. Ile begi tampa, kuna madaftari humo. Afu hii hela itamsaidia kama uniform zitakuwa hazitoshi na hela ya nauli.
Yaani hela unanipa mimi au?
Ni ya mdogo wako. Sasa kwa nini hizo umeziweka huko nyuma?
Yaani hapa hizi nimezipiga banka, si unajua? Sometime moja na mimi nipate hela ya kujipoza, si unajua hata nikikaa kijiweni nisipate tamaa tamaa ya kusema kutamani visimu vya watu. Yaani mimi nikishakuwa na uhakika kama hivi wa kupata mazingira yangu, kupata kinywaji, kupata kitu, sitamani cha mtu.
Sasa mimi nakupa hela kwa ajili ya mdogo wako ya shule. Wewe unaweka huko nyuma, maana yake nini?
Yaani umeona hela ulionipa ile dadangu? Ah, hela nyingi sana yani. Mimi nakushukuru sana. Yaani hata sijui nianzie wapi.
Usijali, sawa. Kama itakuwa haitoshi, utaniambia nikuongezee nyingine.
Yaani isitoshe, hii isitoshe hii hela yote. Yaani hapa napata hela ya kula, napata hadi hela ya Mungu, ya vitu vyote.
Basi poa, chukua begi. Haya, mimi naenda.
Hapo.
Bye.
Poa.
Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa Kwa muhuni utoweza kumrubuni. The street boy love. Ah, ah, the street boy love.
Sema nini? Baridi. Bado poa mmekuja maskani mmetadharau, au sio? Wewe mwanangu mpanga shauri. Si mpaka tunakuja mpaka kwenu, tunakata makalio, tunalamba. Yaani haya, tunajua zile. Sio nachukulia poa au sio? Nachukulia poa, bado poa, sio bado poa, hizi hapa namba hizi. Sio dakika 5 sio saa 2. Hadi kuchekesha na na kununa. Tunaishaga mwanya tu. Usini.
Kacheze, jifanye wewe ndio ile sister du, jifanye wewe mzuri, kacheze.
Ila sana nyinyi msinisahau huko. So mimi naenda kula sasa, hata mnikumbuke, mpige hata simu. Mimi nitarudi.
Simu ya dada yako siipo, utapigiwa na dada yako.
Ndio mkiniacha mimi narudi, mimi naacha narudi zangu.
Kwanza ulishukuru naniliu Olivia.
Nishukuru kwa ajili ya nini bwana?
Olivia ndo kakosi begi la shule, Olivia ndo kakosi uniform na viatu vya shule.
Sasa hujanipangilia mimi ningeota.
Ndio mshukuru sasa, ndio maana yupo hapa kwenye kusindikiza.
Poa. Olivia, asante. Karibu. Mimi naondoka hivi.
Ndio kusindikiza, kumshukuru vizuri.
Nawe basi usifanye hivyo. Kwani ukiongea taratibu naondoka ndo maana. Ila poa.
Usijali mdogo wangu, tutakuwa tunakupigia simu. Ila na wewe ukaze, maisha magumu. Yaani mtaani maisha magumu.
Kuwa na shukrani basi.
Usiniambie shukrani. Yaani nataka uniambie umepataje hivi vitu? Olivia, umesikia? Umepataje hivi?
Kaka, mimi umenielekeza hao watu ambao wamekuchukulia hivyo vitu. Nimeenda mpaka kijiweni kwao, nimewafuata, nimewaambia nigee vitu vyako. Sasa hapo kosa liko wapi? Mimi kosa langu liko wapi sasa hapo kaka? Ukuletea vitu vyako au?
Eti rahisi rahisi tu, umeenda tu kijiweni wamekupa vitu. Mapengo ile. Virasa. Hapana. Walinikaba na waliondokea, yaani walionekana kabisa wana dhahiri ai wanaweza wakaniua muda wote. Leo hii unaniambia tu nimeenda maskani, nimefika maskani nikachukua vitu vyako nikakuletea.
Yaani kaka wewe huna hata shukrani. Mimi nimeenda kutafutia vitu vyako mpaka nimekuletea, lakini bado hata uliziki.
Bora tu nisiwe na shukrani.
Basi kama utakuja.
Wewe. Wewe ulivyo.
Hauna shukrani.
Sasa kama hujaniambia wako wapi, nataka uniambie kwanza nitafute Alabindu ni twende wote mpaka ofisi.
Ooh, ah, eh. Sijui mapenzi yana siri gani, makini hisia ambazo hazionekani. Kuna muda nawaza kama utani, hata ungekuwa na pesa, ila bado yatakutesa, hata kama una pesa. Akishazama kwa muhuni,